Wacha tushare tu kidogo tu, let us share kidogo ndio turudi tutamke baraka. Okay, First Samuel chapter 2 and verse 7 or verse 8. Eh? First Samuel chapter 2 and verse 8. The Bible says, "He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ash heap. He sits them with princes and has them inherit a throne of honor." He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ash heap. He sits them with princes and has them inherit a throne of honor. Kuna kitu ambacho nataka kusisitiza pale, so sitaangalia mistari mingine, but this is Hannah's prayer baada ya Mungu kumpatia baraka ya mtoto Samuel. You can read the chapter, yani vile ambavyo Mungu alipatia Hannah a new song. We serve a God who gives us a new song. He gives us new names. Yeah, new names, new songs, new declarations. Praise be to God. So may he give you a new song today as we share in this word. May he give you new declarations. May he give you a new name katika jina la Yesu. May he make even the Peninas ambao walikuwa wanakudharau, may he make them to just respect you and wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And so First Samuel chapter 2, acha nitoe hiyo sauti. Kuna sauti ya, okay, good. Thank you. So inasema hivi ya kwamba he raises the poor from the dust and lifts the needy from the ash heap. Hana akasema ya kwamba kuna Mungu ama Mungu anainua wanyonge kutoka kwa mavumbi, yeah, and lifts the needy from the ash heap. Unanipata? Yani kutoka kwa majivu, kutoka pale kwa majivu, Mungu anainua wenye mahitaji. Mungu anainua wale ambao ni wanyonge. Mungu anainua wale ambao wamekataliwa. Mungu anainua wale ambao wametengwa. Unajua kuna kutengwa, yani Mungu anawainua hao ambao wametengwa. Mungu anawaketisha. Now that is the verse ambayo nilikuwa nataka napenda mtu amesema new titles. He gives us new names, he gives us new titles. I'm telling you, he gives us new directions. That is the God of Hannah. Amen. And so he lifts the needy from the ash heap. He sits them with the princes. Yeah. He makes them sit with princes. He makes them sit with queens. He makes them sit with kings. Watu wazito. Unanipata vizuri? That is our God. Our God who raises us from the dust. Our God who lifts us from the needy ash heap. Our God who makes us sit with the princes. And when he makes you sit with the princes, when he makes you sit with kings and with queens, your life can never be the same again. Unanipata vizuri? Your life can never be the same again. This is the Lord who watches you hata wakati ambapo uko pale shimoni. Ya, hata wakati ambapo uko pale shimoni. This is the God ambaye anakuwatch wakati ambapo uko pale kwenye majivu, in a status that is so low. Status that is so low. Status ambayo hakuna mtu ambaye atataka kuassociate pamoja na wewe. I don't know whether I'm speaking to somebody ambaye no one wants to associate with you, no one wants to associate with your business, no one wants to associate with your children because of the low status. Unanipata? Because of the low status. I am here tonight to decree and to declare that the Lord is turning around your status katika jina la Yesu Kristo aliye hai. The Lord is turning around your status. Today, watu hawataki kuassociate na wewe. Tomorrow they will be looking for you. Because when your title changes, when your name changes, when your declarations change, hey, I'm telling you. You see, Hana ndio huyu hapa nema. Ukiangalia chapter 2 na uicompare na chapter 1, chapter 1 imejaa kilio sana. Yeah. Chapter 1 imejaa kilio cha Hana, imejaa moyo ambao umehuzunika. You see, kwa sababu ya hali ambayo Penina alikuwa amemweka kila wakati, kila wakati, day in, day out, day in, day out. But the next chapter, Hannah is praising. The next chapter, Hannah is singing a new song. The next chapter, Hannah is saying ya kwamba there is no one like God. Mtu asijigambe because Mungu ndiye ako na suluhisho. Today, I don't know what your chapter reads. I don't know chapter yako inasoma nini. Maana chapter 1 ya First Samuel imejaa kilio cha Hannah. Lakini chapter 2 imejaa furaha ya Hannah, imejaa kicheko cha Hannah, imejaa Hannah akisema vile ambavyo kuna Mungu ambaye anatubadilisha, anatuinua, anatuweka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. And so I don't know uko katika chapter gani. But as we go to sleep, I want you to know, you right now, unaweza ukaenda kulala ukiwa katika hiyo chapter. Tomorrow, the Lord will get you into a new chapter. A chapter that will make people come looking for you. A chapter that will make people just love your God and respect your God. Because the God that we serve ni Mungu wa kufanya mambo ambayo ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. And so, he sits them with princes. Baada ya kukuketisha na wafalme. Baada ya kukuketisha na wafalme anafanya nini? And has them inherit a throne of honor. A throne of honor. Yani Mungu anafanya hii kwa Kiswahili inasema nini? Unajua Biblia yangu ya Kiswahili iko kwa simu. Inasema, I can just paraphrase. You see, and has them inherit a throne of honor. Yani Mungu anafanya waheshimiwe. Mungu anawavisha heshima. Mungu anafanya uheshimiwe. Wewe ambaye ulikuwa duni unaheshimiwa. You see, you cannot go through Hannah's life na Mungu akose kukuheshimisha mbele ya Penina. Mpaka Penina atii, anyamaze, afunge mdomo na ajue kwamba kuna Mungu ambaye anaheshimisha watu.